Karibu sasa, nianze basi na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kuna habari hapa inasema ofisa mtendaji atiwa mbaroni kwa madai kifo cha mahabusu. Habari mtazamaji utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Wabunge wanne Chadema matatani, mahakama ya amuru wakamatwe kisa kuruka dhamana wadhamini wao kikangoni. Ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe utaweza basi kusoma habari kwa kina kabisa. Mkapa aeleza sababu kumteua Sumaye kuwa waziri mkuu. Habari pia mtazamaji utaipata kwa kina kabisa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe la Novemba 16 mwaka huu 2019. Mtazamaji, huu ndio muonekano basi wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Mtazamaji, sasa nishike gazeti la Habari Leo. Habari Leo, wabunge wanne Chadema sasa kukamatwa. Habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wa 7. Majonzi ya tawala mwanafunzi yatima aliporejea nyumbani. Ni kwa namna gani majonzi hayo kwa yatima huyu? Ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo limekuainishia habari hii. Mrema wa TLP NRA kuzindua kampeni kesho. Naam, habari pia utaweza kuipata katika ukurasa huu wa 18. Wabunge wampongeza Rais Magufuli kwa kazi nzuri. Naam, ni miongoni basi mwa habari ambazo utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo mtazamaji. Na huu ndio muonekano wa leo basi wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, Chadema mtegoni, Mbowe njia panda bungeni, mahakama ya amuru wabunge wake wanne wakamatwe. Habari utaipata kwa kina mtazamaji katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Maalim Seif nilitumbukizwa katika siasa. Habari kwa kina mtazamaji utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Msichana wa miaka 21 ajifungua watoto wanne, watano afia tumboni. Naam, ni miongoni mwa habari ambayo utaisoma katika gazeti hili la Mtanzania na inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili mtazamaji. Na huu basi ndio muonekano huu wa leo wa gazeti hili la Mtanzania kama linavyoonekana hapa. Gazeti la Mwananchi, Mkapa ataka baraza dogo ndani ya bunge, ashauri chombo hicho kupitia miswada kabla kupitishwa na bunge. Na ni miongoni basi mwa habari utaisoma kwa kina kabisa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lema asimulia kilichomkuta kuingia anga za DC Sabaya. Habari kwa kina utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwananchi. Mbowe asema hawezi kujigawa da Dodoma. Naam, habari pia imeandikwa kwa kina kabisa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Uchaguzi serikali za mitaa waibuka azimio la kumpongeza JPM. Habari pia utaipata mtazamaji kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Profesa Lipumba wa jana si wa leo. Habari kwa kina basi mtazamaji utasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi mtazamaji, na huu ndio muonekano basi wa gazeti hili la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Gazeti la Uhuru Weekend, wakamatwe. Naam, ni habari hii imeandikwa katika ukurasa huu katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Uhuru. Na katika habari picha hapa namuona Mheshimiwa Heche, John Heche, Mheshimiwa Halima Mdee na Mheshimiwa Esther Bulaya pamoja na Mheshimiwa Mchungaji Peter Msigwa wakiwa katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili. Na habari kwa kina basi utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Mtuhumiwa wa ujambazi afa kwa kufyatuliwa risasi ya AK47. Habari kwa kina mtazamaji utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Majaliwa apigia debe viongozi wenye kasi ya JPM. Naam, ni miongoni basi wa habari ambazo utazisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru la Novemba 16 mwaka huu 2019. Na huu ndio muonekano basi wa gazeti hili la Uhuru kwa siku hii ya leo. Mtazamaji, sasa nikusomee magazeti haya yanayoandika kwa lugha ya Kiingereza, na moja kwa moja basi nitaanza na gazeti hili la The Citizen. The Citizen laandikwa majeruhi Tandahimba wasimulia walivyoshambuliwa. Habari hii basi utaipata katika ukurasa wa pili ama utaisoma kwa kina kabisa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la The Citizen. Habari nyingine nao iliyoandikwa katika gazeti hili la The Citizen inasema mahakama ya amuru kukamatwa wabunge wanne wa Chadema. Naam, ni miongoni basi mwa habari pia utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la The Citizen. Habari nyingine iliyoandikwa na gazeti la The Citizen kwa siku ya leo ni ile inasema UN, namna gani Al-Shababu wanavyoajiri wapiganaji. Ni kwa namna gani basi gazeti la The Citizen limekuainishia sababu namna hizo zinazotumiwa na hao Al-Shabaab kuajiri hao wapiganaji, na kwa kina kabisa utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la The Citizen, mtazamaji, na huu ndio muonekano basi wa leo wa gazeti hili la The Citizen. Gazeti la The Guardian la Novemba 16 mwaka 2019 yaandika idara ya ulinzi ya uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta wabanwa basi kuhusiana na kujirusha ama kuanguka kwa kijana kutoka angani. Hii ni habari basi utaisoma kwa kina basi katika gazeti hili la The Guardian katika ukurasa wa pili. Habari nyingine wanasema wanawake wengi wapatiwa msaada wa malezi ya watoto. Habari basi utaisoma kwa kina katika gazeti hili la The Guardian la siku ya leo katika ukurasa wa pili, mtazamaji, na huu ndio muonekano basi wa gazeti la The Guardian kwa siku hii ya leo. Sasa mtazamaji, nishike gazeti hili la Daily News lenyewe laandika wabunge wampongeza Magufuli. Naam, ni miongoni basi mwa habari utakayosoma katika gazeti hili la Daily News la siku hii ya leo. Sambazeni chakula kwenye maeneo yenye upungufu. Hii ni kauli ya Mheshimiwa Majaliwa. Naam, ni kauli hiyo iliyotolewa na Mheshimiwa Majaliwa kuhusiana na kusambazwa kwa chakula katika maeneo hayo ambayo yenye upungufu wa chakula nchini. Na hapa namuona Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa anaongea na hadhira hapa na huu ndio muonekano basi wa gazeti hili la Daily News kwa siku ya leo, mtazamaji. Sasa ni kusomee basi habari ama kurasa za nyuma za magazeti haya zinapoandikwa habari za michezo na burudani, na tayari hapa nina gazeti mahususi kwa kuandika habari hizi za michezo, na tayari ni gazeti hili ni la Champion. Champion laandika Taifa Stars hadi raha, Mkwasa amtaka striker huyu Yanga. Ni striker gani huyo, mtazamaji? Gazeti hili la Champion michezo limekuandikia basi kwa kina habari hii. John Bocco agomea panga la Brazil Simba. Naam, ni habari pia inayopatikana katika gazeti hili la Champion. Zesco ya itibulia Yanga kwa kocha mpya. Naam, ni miongoni basi mwa habari utakazosoma katika gazeti hili la Champion la Novemba 16 mwaka huu 2019. Nigeukie basi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion laandika Ronaldo Babalao apige hat-trick ya 55 Ureno ya ua Euro. Naam, ni miongoni basi mwa habari za michezo kimataifa utakayoisoma katika gazeti hili la Champion. Man City United vitani Ulaya. Naam, ni miongoni basi mwa habari utakayoisoma kwa kina kabisa katika gazeti hili la Champion la siku hii ya leo, mtazamaji, na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti hili la Champion, lakini pia muonekano wa nyuma wa gazeti hili la Champion la siku ya leo. Sasa nishike gazeti la Nipashe michezo. Samatta awashangaa wenzake Taifa Stars, awataka kumfuata Ulaya ili kuisaidia nchi kimataifa. Msuli sasa waelekezwa kwa Libya, Kenya waishika Misri. Basi miongoni mwa habari hizi za michezo zilizoandikwa na gazeti hili la Nipashe michezo. Kagere ashindwa kutoboa Msumbiji. Utapata pia kuisoma habari hii kwa kina kabisa katika gazeti hili la Nipashe la Novemba 16 mwaka 2019 katika upande huu wa michezo. Hapa namuona nahodha wa Taifa Stars, habari picha hapa na huyu mshambuliaji pia wa Taifa Stars, huyu si mwingine ni Simon Msuva, nadhani katika mchezo wa jana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Gazeti la Habari Leo michezo, Taifa Stars ya ng'ara. Naam. Kili Queens kanyaga twende, Mkwasa atoa msimamo. Ni miongoni basi mwa habari hizi za michezo utakazopata kuzisoma basi katika gazeti hili la Habari Leo. Habari ya burudani hapa ni ile inasema Temba amkaribisha Chege TMK. Naam, kurasa wa 21 basi utapata kufahamu namna gani huyu Temba anavyomkaribisha Chege TMK. Habari ya burudani iliyoandikwa na gazeti la Habari Leo katika tarehe ya leo ya Novemba 16, 2019. Na huu katika habari picha hapa naona basi wachezaji wa timu hii ya Equatorial Guinea nadhani wakimenyana hapa na mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania katika mchezo uliofanyika jana hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa. Gazeti la Mtanzania michezo laandika Mkwasa kuteta na uongozi Yanga, Aussems ataka mvua ya mabao. Na ni miongoni mwa habari hizi ambazo Utakayosoma katika habari za michezo katika gazeti hili la Mtanzania michezo. Na katika ukurasa wa nyuma hivi ndivyo linavyoonekana gazeti hili la Mtanzania katika siku hii ya leo. Sasa ni gazeti la Mwananchi michezo lenyewe laandika Kilimanjaro, Sudan Kusini ni vita Zanzibar, Zanzibar yaanza na Burundi. Naam, habari inapatikana basi katika gazeti hili la Mwananchi michezo. Kenya yaituliza Misri nyumbani. Naam, habari nyingine inasema ni kinda wa Chelsea awafunika Ronaldo na Lionel Messi. Na katika habari picha hapa namuona nahodha timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta akiwania mpira hapa na pia mshambuliaji huyu wa Equatorial Guinea hapo jana katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam. Na huu ndio muonekano basi wa gazeti hili la Mwananchi kwa upande huu wa michezo. Gazeti la Uhuru michezo, JPM amwaga shilingi milioni 100 kwa wasanii. Butiku asema Nyerere alikuwa mzizi wa sanaa. Yanga yahamisha msako mikoani. Ni kwa namna ni msako gani huo? Basi mtazamaji utapata kusoma kwa kina basi katika habari hizi za michezo zilizoandikwa na gazeti hili la Uhuru la siku hii ya leo. Patrick Aussems akiwasha Simba, ukurasa wa 23 utapata basi kuisoma katika gazeti hili.